Kupitia Azam TV pamoja na wale wanaoangalia vile vile kupitia mitandao yetu ya Simba na wote ambao hivi sasa wako mubashara kwa niaba yenu wanahabari. Tumekuja hapa kuzungumzia mchezo wetu wa marejeano tarehe 22 Jumamosi pale Benjamin Mkapa Stadium, tukijua tumetoka kufungwa kwa margin kubwa kwenye mechi ya kwanza pale Soccer City Stadium Johannesburg, tukijua tuna mzigo mkubwa wa kupindua matokeo, tukijua katika mchezo ule tuliwa disappoint washabiki wetu, huku tukijua Afrika nzima ilikuwa inasubiri tu ushindi ama sare, ama ikibidi kupoteza kwa Simba iwe kwa margin ndogo. Lakini baada ya dakika 90 zile chungu tulipoteza kwa tofauti ya goli 4-0, kitu ambacho simjui mcheza kamari wala mwenye kampuni ya kamari wala mtabiri wala mganga alobashiri aliyotokea tarehe 15 FNB Stadium. Kiukweli tuumiza, lakini that's the football. Always na neno langu nadhani sasa hivi wengi mnalitumia, huu ndio mchezo katili zaidi duniani. Wengi wanadhani mchezo katili ni kung fu, judo, karate, boxing. Hapana, ile ni mchezo wa kupigana. Huu ni mchezo ambao sio wa kupigana, sheria zake haziruhusu kupigana, lakini unakuwa na matokeo wakati mwingine ya kikatili mno kama ambavyo ilitokea tarehe 15 Johannesburg. Lakini Simba ni klabu kubwa, ishapitia changamoto nyingi. Miaka ya uhai wetu imetufanya tupite katika vipindi tofauti na kupata matokeo tofauti, wakati mwingine ya kushangaza sana kama ilitokea juzi. Miaka mitatu nyuma, wakati tunaanza kucheza Confederation, niliandika kwenye mitandao yangu na nikasema kwenye baadhi ya radio, kuna rekodi tuliiweka Simba haizungumzwi kokote pale. Mi bahati nzuri naishi sana katika rekodi, ingawa si mara zote huwa zinaaminika, lakini napenda kusafiria rekodi. Mwishoni mwa miaka ya 70, Athmani Mambosasa, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Mohamed Bakatu na wenzi wao kina marehemu Abdallah Mwenye Mkuu, George Kulagwa Best, Thueni Ali na wengine walifanya lile ambalo halijawahi kufanyika duniani. Naona sasa hivi mitandao ya CAF na baadhi yenu mmekuwa mnaandika kwamba halijafanyika Afrika, duniani. Nilisema vile miaka mitatu nyuma na nirudia leo kwamba unapoteza goli 4-0 nyumbani kwako, unakwenda kushinda away goli 5-0, halijawahi kufanyika. Narudia, sio Afrika, duniani. Na ile wakati ule nakumbuka niliwaambia wanahabari, naweka quiz, naweka challenge, atakayeniambia kama kuna klabu ishafanya kwenye Continental Champions, iwe South America, iwe North America, iwe Asia, iwe Europe, anaambie kwamba kuna klabu ishawahi kufanya hivyo. Unafungwa kwako nyumbani 4, unaenda kushinda 5. Nikamwambia hii inatakiwa iwekwe katika kitabu cha rekodi na kita nini, Guinness Book. Lakini bahati mbaya mpaka leo haijawekwa.
Lakini najua itawekwa, na kwa kile tutakachokifanya Jumamosi, basi inshallah kitawekwa katika rekodi ya dunia. Wale katika nchi nyingine wangejengewa japo visanamu vidogo vidogo vikawa vinakaa hapa nje ya uwanja. Ni rekodi kubwa, tena sio ujengewe hapa pale, mechi hiyo ichezwe Independence Stadium, tena mbele ya rais wao wa nchi wakati ule mzee wetu Kenneth Kaunda, na walisafiri hapa kwa treni ya Tazara. Wakati ule treni ya Tazara ndio mpya mpya kabisa, nadhani na mwaka mmoja au miaka miwili mpya. Treni ya Tazara ilikuwa na upya wake, ilikuwa kama unapanda Emirates hivi. Mimi nimeipanda miaka mingi kidogo, tunasoma Mbeya, ilikuwa kama unapanda Emirates. Standard ya first class yake ilikuwa ni